Sisi Waislamu tunakabiliwa na changamoto sana, changamoto kubwa sana ya malezi ya watoto wetu katika muda kama huu. Katika nyakati hizi malezi yamekuwa ni kitu kigumu mno, na kila utakayempata utamuona anasikitika na hali ya Waislamu na hali ya wanadamu kwa jumla ulimwenguni. Ukiangalia ulimwengu kila pahala, basi Waislamu ndio watu ambao wako chini, wenye kudhalilika. Ukisikia pahala pana haribiwa tabia, basi tabia hizo ujue ni tabia za Waislamu. Ukisikia pahala panapigwa mabomu, ujue hapo ni pahala pa Waislamu. Ukisikia pahala panavurugwa, ni pa Waislamu. Ukisikia pahala pamevamiwa, ni Waislamu. Ukisikia akhlaki zimebadilika, ni za Waislamu. Kwa hivi ifike pahala tujiulize, nani wa kulaumiwa? Au kwa msiba huu uliotufika nini tufanye? Au manil mas'ul an hali umma, nani aulizwe juu ya hali halisi ya umma ulivyo hivi? Watoto wanaharibika, watoto wanakula unga, watoto wanafanya mambo ya kishoga, watoto hawataki kusoma, akhlaki zimekuwa mbovu. Nani wa kulaumiwa? Ifike pahala kila mmoja aikabili na aikubali hali halisi ilivyo. Aikabili kwa maana kwamba iwe mbele yake, na aikubali kwa maana ya kwamba ajue kwamba mimi ni mmoja katika wale ambao siku ya kiyama wataulizwa. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amru anasema, la Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Maneno haya anasema Abdullah ibn Umar, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha Mtume sallam akaanza kuweka ubainifu, akasema kwamba al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Akasema tena warrajulu ra'in warrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi walmar'atu ra'iyah fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulah an ra'iyatiha walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa hasibtu an qad qala warrajulu ra'in fi mali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum ra'in. Mtume akamalizia kusema tena wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadithi hii ndugu zangu inatuwekea wazi responsibilities, dhamana na majukumu ambayo sisi tunao mbele ya Mwenyezi Mungu. Zamani ilikuwa ukimwona mtoto kaharibika wa jirani, unamsimamia, unamtia adabu na inakuwa habari imekwisha. Lakini sasa ukimwona mtoto kaharibika wa jirani yako, huwezi kumtia adabu, kwa sababu ukimtia adabu atakuja baba yake, itakuwa kesi juu yako. Hii ni kuonyesha kwamba jamii nzima imeharibika. Si masala ya mtoto wangu, wala si masala ya mtoto wako, wala si masala ya mtoto wa fulani, ni masala ya jamii nzima imeharibika. Kila mmoja katika sisi anatakiwa abebe dhamana yake, achukue pahala pake, asimame pahala pake. Nitatoa mfano mmoja. Kama mtu atakwenda simama juu ya nyumba hii, ghorofa ya kwanza tu, basi atamuona kila anayepita dirishani, ataona watu 10, 15 wanapita. Akaenda akisimama juu kabisa, ghorofa sita juu kabisa, ataona barabara nzima watu wanapita. Ikitokezea mtu kama huyu kapanda helikopta, ataiona Dar es Salaam nzima, na kama atapanda ndege ataiona Tanzania nzima. Ina maana kwamba kila ukenda juu unaona kitu kikubwa zaidi. Na hivi ndio ilivyo, kila ukiwa na dhamana, kila ukiwa mtu mzima, kila ukiwa mwanamume, masuhulia yako yanakuwa makubwa zaidi. Nitoe mfano mwingine. Mwalimu wa somo katika skuli au madrasa ana masuhulia juu ya somo lake, labda anasomesha fiqh, basi ana masuhulia, ana dhamana juu ya fiqh. Watoto lazima wajue nguzo za udhu, watoto lazima wajue fardhi za udhu, watoto lazima wajue mustahibati za udhu, watoto lazima wajue sunna za udhu. Haya ni majukumu yake. Mtoto akiwa hajui, basi yeye ataulizwa, na watoto wakifeli, Yesu ataulizwa hapa duniani mpaka akhera, anajua.
Mwalimu kama huyu akiwa mwalimu wa darasa, basi majukumu yanakuwa makubwa zaidi, kwamba anahakikisha watoto wake kila siku wanafika na wanafika mapema na hawachelewi, wanakuja madaftari, wanakuja na uniform na kadhalika. Lakini mtu kama huyu akipanda juu akiwa mwalimu wa idara, labda darasa la tano zima, ina maana sasa ana majukumu ya madarasa matano, 5A, 5B, 5C, 5C, 5E, yote hayo yako juu yake, au madarasa saba. Na kama sasa anakuwa naibu mudiri madrasa au anakuwa msaidizi wa mwalimu mkuu, anakuwa na madhamana kubwa zaidi. Lakini akiwa yeye mwalimu mkuu, anakuwa na dhamana ya skuli nzima ile. Sasa hii ni picha inakupa kwamba kila ukenda juu dhamana inakuwa kubwa zaidi. Sasa turudi katika hali halisi. Mimi nina dhamana kama ni imam au kama ni imamu ana dhamana hapa. Pakiwa imefika magharibi hapajaadhiniwa, atatafutwa imam kwa sababu ni dhamana juu yake. Hapajaswaliwa, atatafutwa imam kwa sababu ni dhamana juu yake. Hii ni dhamana amepewa. Baba katika nyumba, kama hadithi ambayo tumesoma na Mtume alivyosema, kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulu, na kila mmoja wenu ataulizwa an ra'iyatihi, juu ya kile alichokichunga. Baba, Mtume akasema sasa kwamba al-imamu ra'in, imam kwa maana kiongozi ni mchunga, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataulizwa kwa kile ambacho anakichunga. Kiongozi, tumetoa mfano, kiongozi mwalimu mkuu, kiongozi imam, kiongozi muadhini, kiongozi na kadhalika. Sehemu ya pili Mtume akasema warajulu ra'in, na mtu mzima mwanamme ni mchunga, wa huwa fi ahlihi, naye vile vile mchunga watu wake, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi ay ahlihi, naye ataulizwa juu ya watu wa nyumbani kwake. Sasa hapo ukijua kipande hichi tu kabla ya kwenda mbele, watoto tunaoona mabarabarani wanaokula unga, watoto chokoraa, watoto wa mitaani wanaolala ovyo, wanaobaka watu, wanaochomoa watu, watoto sijui wanaitwa panyarodi, wale watoto wote wale wanatoka katika majumba, na katika yale majumba kuna baba na kuna mama. Watoto wale hawakuzaliwa katika misingi ya maji katika mitaro, la, wamezaliwa hospitali, majumbani. Wale wamezaliwa na baba na mama. Hawakuumbwa kama Nabii Adam kwa udongo, wala hawakuumbwa kama Nabii Isa kutokana na mama tu, hawana baba, wala hawakuumbwa kama kiumbe mwingine ambaye hakutokana na watu wawili. Wameumbwa wale wana baba na mama. Kwa hiyo popote walipotoka ni katika nyumba, masuhulia yake yanarudi katika watu wawili wale, baba na mama. Ukiona mtoto kama yule, ina maana kwamba baba yake na mama yake hawakusimama katika kutekeleza majukumu yao. Na hapo ndipo unapoanza Uislamu, kwa kuwa kila mmoja wenu atahammal masuhulia yake, kwamba mimi siku ya Kiyama nitaulizwa juu ya mwanangu na juu ya mke wangu na juu ya nyumba yangu. Nitaulizwa nyumba hii nimeendesha vipi, nitaulizwa kuna kitu kadha kadha. Na ndio maana pale katika suala la kubeba dhamana, Mtume sallam alisema kwamba ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkum albaa, mwenye uwezo miongoni mwenu, falyatazawaji, na aoe. Ile neno uwezo watu wengi hawajafahamu, wame misunderstand, hawajafahamu bado, hawajajua nini maana uwezo. Watu wengi wanadhania kwamba uwezo ni mtu kuweza kulala na mwanamke. Wewe mtu mzima, mwanamume mzima, wewe shababi, kwa nini huoi bwana? Uwezo unao. Wengine wakasema kwamba uwezo ni uwezo wa kumpangia nyumba mwanamke na kuweza kumlisha. Wengine wakadhani kwamba uwezo ni uwezo wa kuweza wakiwa watatu wanne hivi unawaweka pamoja, huna wasiwasi wote, wanagombana. Ni ndugu zangu, albaa ina maana kubwa mno. Albaa hasa maana yake ni uwezo wa kuweza kumchunga mwanamke hapa duniani akasimama katika istikama mpaka siku atakayokufa afe hali ya kuwa Muislamu anakuwa peponi. Ule ndio uwezo. Uwezo huo unao. Ndio maana kuna maimamu, Al-Imam Bishri ibn al-Harith, Bishri al-Hafi jina jingine, alikuwa ni imamu mkubwa sana, akiwapita maimamu wetu wengine ambao tunajua kina Imam Hanbal na wengine, akiwapita, lakini hakuwahi kuoa hata siku moja, kuoa mpaka anakaribia kufa kuoa. Alipoulizwa, ya Imam, lima tatazawajat, mbona hujaoa? Akasema kwamba mimi Nimo katika vita vya kupigana na nafsi yangu niweze kuisimamisha katika istiqama. Ikisimama sawa sawa, sasa nitaongeza nafsi nyingine, kwa sababu ukioa ni kwamba unaongeza nafsi nyingine ya kuichunga. Nafsi yangu mimi bado sikuiweza, siwezi kuongeza overtime nyingine, siwezi. Akafa hali ya kuwa hana mke, kwa sababu kafahamu nini maana albaa, kajua kwamba ukioa tu sasa siku ya kiyama utaulizwa, huyu mkeo alikuwa anaswali, yeye alikuwa anasimama usiku anaswali, yeye alifunga, yeye kuna kitu kadha, yeye kuna kitu kadha. Ikiwa nafsi yako peke yako hujaiweza, basi itakuwa mtihani mkubwa siku ya kiyama, kwa sababu huwezi nafsi nyingine. Sasa waliofahamu wanajua maana albaa kwamba ni masulia ya nyumba nzima. Nyumba ile umeiendeshaje, umeishi nayo vipi, watoto wamekuwa vipi? Ndio maana mmoja katika mashekhe akasema, An-Nabulsi akasema ya kwamba ule kuwa mtu baba, kujifahamu kwamba mie baba, yamtosha mtu kwenda peponi akitekeleza majukumu ya ubaba. Na kule kujifahamu mtu kuwa yeye ni mtoto, akafahamu majukumu yake ya mtoto kwa wazee wake, yamtosha kwenda peponi kwa kuwa yeye katekeleza majukumu yale. Narudia tena, hakusema habari ya kuswali, kufunga, haya masala yanakuja baadaye, lakini kwanza kule kujitambua kwamba mimi ni baba katika nyumba yangu, mimi ni mwanamme. Allah Jalla waala anasema kwamba arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi wa mambo ya wanawake. Kule kujua dhamana yako kwa mke wako na ukaitekeleza, basi ni nafasi kubwa sana kwenda peponi. Ndio maana Mtume akasema kwamba khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume akasema aliyekuwa mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa watu wake wa nyumbani, na mimi ndo mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwake. Sasa rudi katika hali halisi, mimi na wewe. Ukirudi nyumbani, basi kama watoto wamekaa ukumbini, watoto wanakimbia, watafikiri panya, sasa kaingia paka pale. Ukiingia wewe sasa pale, imekuwa kama kaingia steering, watu wote wanakimbia kwa sababu wanakuogopa, ama una tabia mbaya, ukikaa pale utawasumbua, au kuna mambo wale watoto pengine hawakwenda chuoni, pengine hawakwenda skuli, pengine hawakusoma, pengine hawakuswali, kuna khilal, kuna mambo hawakufanya wale, imekuwa mnakimbiana. Baba anatoka asubuhi, akirudi watoto washalala, akitoka asubuhi hawajaamka. Hivi ndivyo mambo yamekwenda. Kutokana na mambo haya ndiyo maana umma wa Kiislamu sasa umefika hapa tulipo. Haujulikani baba nani, haijulikani mtoto nani, haijulikani vipi, hakuna mtu anatambua kama mimi siku ya kiyama nitaulizwa. Watu tumezama katika kulaumu. Wengi wetu sisi tumo katika kulaumu tu. Mashekhe hawasimami kutekeleza wajibu wao, walimu wa madrasa wanakuambia siku hizi bana wasimami vizuri, dunia imeharibika bana siku hizi. Sisi enzi zetu ilikuwa kadha kadha kadha, sasa hivi dunia imeharibika bana. Mtu anasema kama hivi. Ndugu yangu, dunia kuharibika kwake hakukuondolei wewe masulia mbele ya Mwenyezi Mungu, ili utambue kabisa. Kuharibika kwa dunia hakukufanyi wewe kutoka siku ya kiyama kuulizwa. Allah anasema nini? Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, warudisheni, wasimamishwe hawa watu wataulizwa. Kule kuulizwa ni lazima siku ya kiyama. Hakuna mtu atapata excuse kwamba lakini bana wakati ulikuwa mbaya, kulikuwa kuna masimu wanaharibia watoto, kulikuwa kuna ma TV, kulikuwa kuna mipira, sasa ilikuwa mambo magumu, mambo ilikuwa ndugu zangu, hii haitokuwa udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Madhali umeoa, umebeba nafsi nyingine ya ziada mbele ya Mwenyezi Mungu na utaulizwa. Na usipofanya sawa, ndio pale inapokuja nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamkimbia mkewe au amkimbie mumewe au amkimbie mwanawe. Kwa nini? Kwa sababu hakutekeleza masulia. Kuna hadithi moja Mtume akasema kwamba siku ya kiyama mtoto atataka kupelekwa motoni, lakini atasema Mwenyezi Mungu Jalla wala, si mimi mwenye makosa, ni yule baba yangu Jalla wala, si mimi. Na hapo sasa ndio mtu atamkimbia mwanawe. Sasa ndio ile aya iliyokuja katika Sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa Khafu alaihim, khafu alaihim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Allah anasema waliyakhsha alladhina, na waogope sana wale watu ambao kwamba lau taraku min khalfihim, kama mtu ataondoka duniani ataacha huku nyuma yake dhurriyatan dhiafa, kizazi kilichokuwa dhaifu. Unaondoka duniani unaacha watoto, mwingine na miaka 7, mwingine miaka 8, mwingine 10. Dunia ilivyoharibika sasa hivi, unadhani watoto wale wataongokaje? Wewe mwenyewe uko hai, basi tena hapo tia maji pango pakavu, mtihani moja kwa moja. Leo umepigana huku, leo umekunda huku, leo hivi, leo siku, leo chuoni, unahangaika nao. Sikwambii utakapoondoka duniani ukawacha hawa itakuwaje? Watu hawana huruma sasa hivi. Mtu akipata mtoto wa mtu anamharibu, mara anamwibia, mara anamsukuma, hakuna mtu anajali. Lazima ukae ufikirie, kama mimi nitadondoka hapa sasa hivi nitakufa, naacha watoto wangu hao watatu, mmoja miaka 8, 10, 12, 15, mwingine miaka 3, mwingine mmoja, wataishi vipi hawa duniani? Mwenyezi Mungu anasema lau taraku min khalfi waliyakhsha alladhina, na waogope sana, waogope sana, waliyakhsha alladhina, na waogope, mtu awe na hofu. Alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, wale ambao kama dunia itaondoka ataacha kizazi chepesi. Dhiafan, Allah anasema nini? Khafu alaihim, wawaogopee watoto. We nafsi yako imekwisha, ushajua, umeshapita mambo mengi duniani hapa, umesurvive, umevuruga, umevurugwa, umesukuma, umesukumwa, umedhulumu, umedhulumiwa, umefanya mambo mengi hapa duniani, lakini kuna watoto, kumbuka, kuna leo, kuna kesho. Kizazi chako hichi. Leo unahangaika unapata chakula, lakini vipi kesho na kesho kutwa itakuwaje? Allah anakuambia falyattaqu khafu alaihim, waogopee watoto wale. Mmoja katika wacha Mungu anamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, inni uzidu fi salati liajlika, mimi nazidisha katika dua zangu kwa ajili yako. Mimi nazidi katika dua zangu kwa ajili yako, si kwa ajili yangu mimi. Ina maana kwa lugha nyingine, kama mtu mwenye akili, kila ukipata mtoto basi uzidisha cha Mungu zaidi. Manake umeoa, ushatekeleza nusu ya dini, sasa uanze kuwa na wasiwasi kwamba mimi nitapata mtoto. Na ukipata mtoto sasa, wengi sisi tunafurahia kwamba nimepata mtoto, mimi kidume, mtoto mmoja au wawili au watatu au mapacha nimepata. Lakini kumbuka kwamba sasa masuhulia yanazidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Zamani ulikuwa ukifa unaulizwa juu yako wewe mwenyewe, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qibla, wewe mtoto peke yako. Lakini sasa una mtoto, utaulizwa juu ya watoto hawa vipi, vipi umeishi nao, vipi umewafundisha, umewalisha halali au umewalisha haramu, ulikuwa vipi, au ulikuwa yule nipe tu chochote unachokipata nje unakileta dunia nyumbani kwako tu, watoto na wale tu, halali wale, haramu wale. Utaulizwa, sijui utajibu nini.